Mungu anasema lakini watu wengi hawajui kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, walakin akthara nnasu la ya'lamun. Kuna watu mpaka leo hawajajua kwamba Uislamu ndio dini ya Mungu. Kweli hiyo maneno?
Ndio. Nawe pia.
Upo sawa? Lakini habari ya familia
Nini?
nini? Unajua alikuwa na chati, hata kilichozungumzwa hajui, ndio unasikia akisema nini. Habari ya familia
Yako ama ya nani?
ayangu naijua mimi, yako ndio sijui. Habari ya familia yako unajua, lakini unayo, sio?
Yangu naijua mimi. Naijua mimi.
Unayo?
Naijua mimi.
Nasema unayo ili uijue unayo.
Hiyo haisaidii.
Haisaidii familia. Kwa hiyo kwenu familia haisaidii. Sasa tutoke huko.
Sasa wewe ukijua itakusaidia vipi?
Mimi nikijua, ndio maana watu wanaulizana habari yako bana. Ukiwa umeulizwa habari yako, ukisema ni nzuri, bi maana wewe na watu wako mko sawa.
Ndio.
Ndio maana watu wa pwani sisi ni wastaarabu, lakini bara hiyo hamna. Sio? Nyinyi mnagoteana kisha mambo inafanyaje? Inasonga. Mungu anasema lakini watu wengi hawajui kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, walakin akthara nnasu la ya'lamun. Kuna watu mpaka leo hawajajua kwamba Uislamu ndio dini ya Mungu. Kweli hiyo maneno?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anasema kweli.
Hebu rudia hiyo ndio.
Rudia aya, rudia aya tena. Alikuwa na chati, wewe teremsha hiyo kama cherehani haraka haraka. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Hii ndio umbile Mwenyezi Mungu aliyoumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inaafikiana barabara na umbile la mwanadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo dini ya haki, lakini watu wengi hawajui. Mpe. Mungu anasema hivi. Hiyo mkishaanza kuichezesha iko sawa sasa. Hiyo mkishaanza kuichezesha hapo basi. Namhakikishia mwanadamu kwamba baada ya maisha haya tunaishi kuna maisha safi. Ni Uislamu peke yake ndio namhakikishia mja. Hebu zungumza Boni.
Ndio.
Iko sawa sio?
Ndio.
Asante. Mungu anasema lakini watu wengi hawajui kwamba Uislamu ndio dini haki. Ni kweli ama maneno haya si ya kweli?
Hajasoma?
Hajasoma. Mimi nimesoma.
Soma.
Asome yeye tena. Hasoma uone kama itabadilika.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliwaumbia watu.
Aha. Ndio. Teremka. Naam. Naam. Twende.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Aha. Twende. Naam. Aha. Endelea.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naam. Endelea. Pointi ya mwisho gonga hapo.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Ehe. Naam. Endelea. Ndio. Hawafanyeje? Mpe tuone kama watu wote wanajua hivyo. Ni kweli?
Hawajui.
Ni kweli.
Hawajui.
Kwa hiyo kumbe Mungu anasema kuna watu mpaka leo hawajui kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Si ni kweli?
Dini yake. Ndio.
Asante. Wewe unajua hivyo kwamba Uislamu ndio dini ya haki?
Hata mimi sijui.
Hata wewe hujui. Kwa hiyo kumbe Mungu amesema kweli kwamba kuna watu mpaka leo hawajui Uislamu ni dini ya nini.
Njia ya haki.
Sio njia ya haki. Hapo haikutajwa njia. Kumbe hata wewe hujui kwamba Uislamu ndio dini ya nini?
Ya haki.
Tunakujulisha leo. Kwa hata na maiki tunakujulisha kwa upole kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Uko tayari kuifuata? Huko unajua.
Nifuate na sijui.
Leo umeujua. Sasa kilichobaki ni kufuata. Uko tayari kufuata?
Tafuata aje na sijui.
Ndio unajua leo. Haukuwa unajua kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Andiko tumekusomea aya hiyo.
Nijulishe kwanza.
Mpe sasa 3:19 Qur'ani. Tumjulishe kwanza. 3:19. Hakuwa ameambiwa, leo ameambiwa. Sasa ikiwa ameambiwa nakuja na dozi. Inasemaje? 3:19 Surat al-Imran aya yake ya 19, harakisha. Surat al-Imran aya yake ya 19.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Bila shaka
Mungu anakuondoa shaka kwanza Boni. Ikiwa una matatizo, una shaka shaka, Mungu anakuondoa shaka katika nafsi yako. Bila shaka, ehe.
dini ya haki
Kuna dini ambayo ni ya haki.
mbele ya Mwenyezi Mungu
Hii dini, kuna dini nyingi sana, lakini mbele ya Mungu kuna dini moja tu ya haki. Dini gani hiyo?
ni Uislamu.
Mpe sasa. Ulikuwa unajua hivyo?
Wacha amalize hiyo andiko.
Ulikuwa unajua hivyo?
Si ndio? Si hiyo yenye hiyo ingine ya ingine imepita. Si tumezungumzia hiyo.
Mungu anasema anakuondoa shaka Boni, kwamba bila shaka dini ya haki mbele yake Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Uislamu.
Ulikuwa unajua hivyo?
Si hiyo tumezungumzia ile ya ingine.
Ile aya nyingine imesema na hiyo pia inasema.
Ndio, si the same tu. Hii haya na hiyo ingine ni the same.
Hii sasa inakuondoa shaka. Ile ya kwanza haikujaja kuondoa shaka, hii kwanza inakuondoa shaka. Mungu anasema bila shaka kuna dini ambayo ni ya haki. Baada ya kukuondoa shaka akaitaja dini yenyewe. Dini gani?
Uislamu.
Kumbe Uislamu ni dini ya
Dini yake.
Asante. Ulikuwa unajua hivyo?
Dini yake.
Ulikuwa unajua hivyo?
Dini mbele ya Mwenyezi Mungu iko sawa?
Iko sawa. Ni dini gani hiyo?
Lakini hakuna haki, usiweke haki.
Hebu rudia tena. Usiweke haki, rudia.
Kwa Arabiki hakuna haki ndugu yangu. Si hata wewe unajua imeongezwa haki, hakuna.
Kwa hiyo haki hakuna.
Hakuna haki.
Nini maana ya haki? Neno haki maana yake nini?
Haya inasema dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Atuache hiyo haki. Kumbe dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni, ulikuwa unajua hivyo?
Uislamu. Sikuwa najua.
Leo umejua. Uko tayari kufuata sasa? Baada ya kujua? Huko unajua. Na usingeweza kuingia katika Uislamu kwa sababu huko unajua kwamba Uislamu ni dini ya haki. Leo sasa umejua kwamba kumbe bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Uislamu.
Ulikuwa unajua?
Sikuwa najua.
Leo umejua.
Leo nimejua.
Uko tayari kufuata?
Nisomee 244.
Ndio ufuate. Baada ya kusomewa 244 sasa ndio wafuate. Hebu msomee 244 kisha asilimu. Amesema hakuwa anajua, sasa amejua. Kilichobaki mbele yake ni kufuata, lakini hawezi kufuata kwanza 244. Ikishasomwa basi asilimu. Aya, soma hiyo aya. Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ibembeleze tu kama mtoto aliyezaliwa leo.
Kwa yakini tukiona
Ndio. Aha. 244.
tano. Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Amepanda tena.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Na hao waliopewa kitabu hata
Aha. Ndio. Naam.
ukiwaletea hoja za kila namna hawatafuata
Ndio. Naam. Hiyo ndio nilikuwa nikisoma aya hiyo. Nilipokaa pale nilisoma hiyo aya. Sasa hapa anajipiga mwenyewe. Hebu mpigilie hiyo misumari. Asiseme tumetoa sisi. Aha.
kibla chako.
Anasema hata kufuata kibla chako mpe.
Iko sawa?
Naam. Inasemaje?
Wewe unaniambia dini iliyonyooka.
Hapo hakuna kitu imenyooka imetajwa.
Sitaki niongeze kitu.
Dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mimi sijasema, ni Mungu ndio anasema.
Si ni kitabu inasema? Ndio nasema.
Aha.
Na pia huyu Mungu anasema hata ukiniletea hoja za namna gani siwezi kufuata.
Naam. Ndio. Wewe sasa hutaweza.
Siwezi.
Sasa kama huwezi, nakupa zawadi hii, utaondoka nayo.
Ndio. Ndio.
Funga vizuri hiyo. Hebu Qur'ani 15:1.
Sawa.
Hii zawadi nakupa mwenyewe. Unasema hutoweza kufata kwa ajili hiyo. Hebu soma hiyo aya, kisha hiyo zawadi uifunge, weka kwa pani vizuri, kaiweke nyumbani. Mungu anasemaje 15:1 Qur'ani?
Baada audhu billahi min shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Alif lam ra.
Twende.
Hizi ni aya za kitabu kilichokusanya kila yanayohitajiwa na kikayadhihirisha kwa vizuri.
Na endelea.
Mara nyingi wale waliokufuru watatamani,
Hebu twende taratibu.
mara nyingi wale waliokufuru
Ndio. Mpe kwanza, unawajua hao waliokufuru kabla niendelee?
Siwajui.
Hao ni makafiri.
Sawa.
Endelea. Aha.
watatamani
Hao waliokufuru kuna siku watakuwa na tamaa. Watatamani nini?
uko motoni
Wakiwa ndani ya moto wakichemshwa na kupinduliwa chini juu, juu chini, wakiwa motoni watatamani nini?
lao wangalikuwa Waislamu.
Wangekuwa hapa duniani wangesilimu kabisa, wakawa Waislamu, wasingechomeka kama vile watakavyochomeka motoni. Mpe boni. Wakati huo waliokufuru wako wapi?
Motoni.
Wanajuta, wanatamani kama vile wangekuwa hapa duniani, wangekuwa dini gani?
Waislamu.
Hiyo ni too late. Uko tayari kwenda motoni we?
Yes, I'm ready.
Uko tayari kwenda motoni?
Some 3:35.
3:35 msomee. Kama uko tayari kwenda motoni haina shida. Wewe jiandae kabisa, useme mimi bana ndio kuni katika kuni za motoni. Tena mwili wako wewe uko vizuri kwa sababu mafuta uko nayo, itakuwa sababu ya kuhakikisha wengine waweze kuungua vizuri. Soma hiyo. Aha.
Sema mwalimu 5:35.
Inasemaje? 5:35 Qur'ani.
Baada audhu billahi min shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Endelea.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kufikiria pepo yake na piganeni kwa ajili ya dini yake.
Ndio. Aha. Ehe. Imetosha, mpe, kuna mahali anataka kukanyaga hapo. Ehe.
Niko sawa?
Inasemaje?
Mimi sijachelewa kwa sababu pia Mungu anasema utafute njia, si ndio?
Na Ndio.
Waislamu ndio wanaambiwa watafute njia.
Hapo sio Islamu anaambiwa.
Walioamini ni akina nani?
Ndio.
Walioamini ni akina
Hapo sisi sio tunaambiwa, sisi tushaambiwa. Mpe huyo 626. Tushaambiwa kitambo. Wewe unamtega mimi? Tushaambiwa. Njia tunaijua. Nyinyi sasa ndio mtafute njia. Hata wewe umeamini, kwani si unajua Mungu yuko? Twende soma, inasemaje?
Baada audhu billahi min shaitani rajim.
Sisi tushaambiwa, sikia hiyo.
Na hii dini ya Uislamu
Sikiliza vizuri Boni. Ehe.
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio. Mpe.
Naam.
Kuna njia ambayo imenyooka.
ndio
Ni dini gani hiyo?
ya Uislamu.
Tunatafuta sie.
Na pia unaambiwa utafute njia
Kuna bwana anasema njia ni Yesu. Hali yako bwana? Uko mzima? Asante sana. Anasema njia ni Yesu. Yesu ni njia, hatukatai kwa watu wake. Sasa Mungu anasema hii dini ya Uislamu ndiyo njia iliyofanyaje?
iliyonyooka.
Si tunatafuta hapo?
Unajua sasa tena nanikoroga kwa sababu akisema enyi mlioamini ni Waislamu.
Kwani wewe hujaamini
Kwa andiko gani?
Mungu kwa andiko gani? Mpe huyo 21:108. Tukupime sasa katika vipimo vyetu tuone kama una matatizo ama uko sawa. Sura 21 ni sura Al-Anbiya katika mfumo wa Qur'ani. Hebu tuende katika 108, msikize Mwenyezi Mungu anasemaje. 108. Mchungaji tumpe nafasi.
108.
Inasemaje?
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Qul innama uhiya, sikuletewa wahi, sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Sema ehe, ndio, ehe, ndio. Mpe. Kwani waungu ni wangapi?
Waungu ni wangapi? Jana umenisomea,
Sio jana, tuko hapa leo.
tuko hapa.
Mungu anasema, Mtume anasema sikuletewa wahai, sikufunuliwa, isipokuwa Mungu ni wangapi?
Ndio. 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 Kulingana na Korani, Mungu si mmoja,
Rudia tena.
kwa sababu si mmoja.
Wacha arudie tu. Wacha arudie. Wacha arudie.
Ngoja, siwaje niweke sawa, kwa sababu jana umetoa aya inasema Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa waumbaji.
Wewe weke sawa.
So kwani kuna mtu mwingine anaumba isipokuwa Mungu?
Hakuna mtu anaweza umba.
Sasa Korani inaposema Mungu ndiye mbora wa waumbaji, kuna maana kuna waumbaji wengine.
Haya, mpe huyo sasa. Mpe aya hiyo, sikilize. Wewe ni kutokuelewa lugha, na usipoelewa lugha na kurudisha katika Biblia hiyo nayo tuambie inasemaje?
Baada a'udhu billahi, sema sikuletewa wahi,
Aha. Mtume anaambiwa aseme hakuletewa wahai, sikufunuliwa mimi Muhammad, ila ya kwamba Mungu wenu.
sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Mpe Mungu wetu ama Mungu wenu pamoja na wewe
Wenu,
ni Mungu, ni Mungu, ni mmoja ama ni wengi?
wenu, wenu, Mungu wenu. Si Waislamu ndio wanaambiwa Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Mungu wetu sisi ni mmoja na wenu.
Mungu wetu ni mmoja
Kwa hiyo Qur'ani vile inasema na nyinyi ni sawa,
kwa sababu
ni sawa.
venye nasema sisi
Sasa kama ni sawa, kwa hiyo unachoamini wewe Mungu ni wangapi?
Mungu ni wangapi?
Hapo ngoja kwanza, unavyoamini wewe Mungu ni wangapi?
Wacha nitoe haya. Ndio. Mungu kulingana na mimi ndiye nimekuambia kulingana na kitabu yako,
Hebu Boni, usitake kumaliza bando, hebu twende vizuri, hiki kitu kidogo tu, usibai time.
kwa sababu
Wewe unavyoamini Mungu ni wangapi?
inategemea ni Mungu mgani.
Haya basi, hebu basi, imetosha, mimi nimeridhika, nimeridhika.
Siko hivyo? Ndio.
Lakini kataa hii Kutoka 21, kataa hiyo. Ikiwa inategemea huenda kuna Mungu zaidi ya mmoja, hebu kataa hiyo. Kitabu cha Kutoka 20 andiko lake la kwanza. Jamani, hata kama wewe una chuki za eti ni Qur'ani imesema, lakini Qur'ani imesema Mungu ni mmoja. Ili uonekane upingane na Qur'ani tu, usiende sawa na Qur'ani, unasema lakini Mungu inategemea. Mungu itegemee. Soma hiyo tena, itegemee.
21 Kutoka.
Soma.
Mungu akanena maneno haya yote akasema.
Ndio. Mpe kwanza, nani ananena hapo?
Yehova.
Wangapi?
Si ni mmoja Mungu.
Kwa hiyo Mungu ni mmoja.
Mungu tunayemwabudu si mwenye mnayemwabudu.
Sijaingia kwa ibada mimi.
Ibada ni tofauti ndugu yangu.
Kwa ibada siko. Ibada siko. Mimi unavyosema ni kweli kwamba mnayemwabudu nyie huyo sio tunaabudu sisi.
Ndio.
Hiyo ni kweli. Nyinyi si mnaabudu Yesu?
Mungu yeah.
Si unaona? Sasa sisi hatuabudu Yesu, hapo uko sawa. Lakini Mungu aliyetuumba ni mmoja ama si mmoja? Tuumba sisi.
Mungu aliyetuumba ni mmoja.
Asante. Qur'ani inasema Mungu ni wangapi? Time boni, unamaliza bando. Mungu anasema, Qur'ani inasema Mungu ni wangapi?
Na ndio maana nimeuliza ndugu yako, Allah si ni mmoja?
Qur'ani inasema Mungu ni wangapi? Biblia inasema Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Kwa hiyo unavyoamini wewe na tunavyoamini sisi iko tofauti.
Unavyoamini na tunavyoamini
Juu ya upeke wa Mwenyezi Mungu.
iko tofauti.
Inna lillahi. Hebu mpe mchungaji.
Iko tofauti.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa sababu Mtume anasema
Sababu utaenda nayo nyumbani ucheke. Sababu haina shida. Hiyo utaenda nayo nyumbani sababu. Sheikh, kuna vitu vingine hata kama yani Boni amefikia anapiga hata kaka kule mwisho anamkasirikia. Mungu ni mmoja, anasema inategemea. Itegemee nini? Soma hilo andiko, itegemee. 21 Kutoka.
Inasemaje?
Na inasema mwalimu, Mungu akanena maneno hayo yote akasema,
Ndio. Aha. Mungu akazungumza maneno yote haya akasema nini?
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Mimi ni Bwana ndio niliyekutoa wewe Musa katika nchi ya Misri. Endelea.
katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Maliza. Anaambiwa Musa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mpe mchungaji. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nawe
Na mimi najua wewe ni mtu wa haki.
wewe kuja kwa hoja.
Ndio nishafika hivyo. Ndio nishaingia.
Lakini na wewe nakujua.
Ninachojua mimi wewe ni mtu wa haki.
Na wewe nakujua ni mtu ambaye unaruka ukweli.
Asante sana, leo tutajua. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani inasema Mungu ni mmoja. Na Biblia inakiri Mungu ni mmoja. Wewe mchungaji unasemaje?
Kulingana na vile umeuliza, Qurani inapoongea, sisi kama Wakristo hatutambui Qurani,
Nyinyi hamtambui Qur'ani?
inaambia Waislamu.
Naam.
Biblia inaambia Wakristo.
Ndio.
Basi kama Mwenyezi Mungu ni mmoja, hili nataka unifunulie, kwa sababu hii kama Muhammad amewahi shiriki katika mambo na mashetani, kuna siku ambayo itaokoka.
Naam. Mashetani kwa upande wenu iko sawa. Si umeniuliza.
Kuna siku ina, si unijibu tu.
Sina jibu. Kwa upande wenu mashetani iko sawa.
Mimi sijakuuliza hiyo, ndio nikakwambia unaruka ukweli. Si unijibu vile unaniulizanga na kujibu.
Ndio nishajibu hiyo.
Mashetani kuna siku itaokoka.
Kwa upande wenu itaokoka.
Sawa, nataka nikuulize swali hii, utajibu.
Hapo nishajibu. Ili uendelee swali lingine.
Sisi mashetani hakuna siku itaokoka kwenu, kwa Waislamu, kwenu.
Aha. Mpe maiki huyo. Marko 3:11. Kataa hiyo mchungaji. Nyinyi na mashetani bwana ni damu damu. Tope na maji hamsogi mbali. Na wewe nitakuonyesha kitu mchungaji. Sijui kama kitaleta picha nzuri. Lakini wacha nianzie hapo. Wacha nianzie hiyo 3:11. Tende inasemaje Marko? 3:11 Marko.
Na pepo wachafu, na pepo wachafu
Rudia tena. Mpe kwanza mchungaji. Hao ni wakina nani hao?
Si Biblia inaongea, inatujulisha kuna mapepo wachafu.
Ni wazuri hao?
Si umesikia ni chafu, ni waasi.
Ni chafu eh? Ni waasi. Mpe sasa. Soma andiko.
kila walipomwona.
Ehe. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Soma sasa.
Mwalimu, huyu anauliza mapepo na Yesu, na tuko hapa.
Twende babangu. Mapepo wakati wewe ndio na kule ndio dili.
Inasema mwalimu 3:11 inasema hivi, na mapepo wachafu, na mapepo wachafu kila walipomwona Yesu walilia sana,
Ndio. Rudia tena. Safi. Ehe. Ndio. Pepo wachafu walipomuona Yesu wakapiga kilio sana.
wakisema,
Tena wanafuatanisha kilio pamoja na maneno wakisema nini?
wewe, wewe, wewe si mwana wa Mungu, wewe.
Wewe Yesu. Wewe Yesu. Rudia tena. Umekosea. Waislamu takbir. Wewe na pepo wachafu damu damu. Subiri hapo hapo. Tope na maji, takimbiana aje? Rudia andiko sasa.
Inarudia sa mwalimu, na mapepo wachafu
Na pepo wachafu mashetani
kila walipomwona Yesu,
kila walipomuona Bwana Yesu
kila walipomwona Yesu walianguka mbele yake wakilia sana,
walifanyaje? Walianguka mbele ya Yesu wakilia sana mbele ya Yesu. Ehe.
wakisema, wewe, wewe, wewe Yesu, si
Nini? Wewe Yesu. Wewe Yesu. Ehe. Ni umekosea. Si, rudia. Umekanusha. Mchungaji.
Mwalimu, nasoma andiko, narudia.
Hebu kwanza, hebu dakika moja tu.
Mwalimu,
Waislamu raha sio raha. Yaani hao watamkataaje Ibilisi? Mtamkimbiaje Ibilisi? Tena Ibilisi vile alivyokuwa hodari hamwezi mkimbia, kwa sababu Yesu mwenyewe hakuweza kumwepuka Ibilisi. 4:10 kitabu cha Mathayo.
Yesu mwenyewe hakuweza kumkimbia. Wewe kila 4:10 4:8 Mathayo.
Mwalimu ngapi? Ile nene Mathayo.
Kila siku mnasema pepo toka, atoke aende wapi?
Nilikuwa shatayarisha Yohana mwalimu, lakini sawa tu.
Mathayo, mimi ndio nakopita huko, twende.
Mathayo 4:5 Mathayo inasema hivi kama ilivyoandikwa.
Injinia si huko, mimi naenda wapi? Twende. Aha.
Yaani hao wanatubipu.
Yaani lakini mchungaji kapandisha
Mwalimu wakipipu unapiga.
washetani. Hebu ngoja sasa. Leo sijaweka gia kubwa. Leo nawabembeleza, nawapaka paka mafuta.
Yaani ule dereva
Sasa yani leo nawapaka mafuta tena mafuta usoni.
mwalimu.
Na mshaanza kupanda. Nikiweka gia kubwa taongea na vidole hapa. Sitaki mfike huko. Leo tunafundishana taratibu. Soma andiko sasa.
Yaani ule dereva, mimi na abiria, mimi ni conductor.
Na wewe ndio unaokota hela.
Na ni mabiria hawa.
Twende sasa.
Inasema mwalimu, kisha Ibilisi, kisha shetani akamchukua Yesu mpaka mlima mrefu mno.
Aha. Ndio. Rudia tena. Ndio. Ehe. Akambeba Yesu. Ndio. Subiri hapo. Wanaangaliana macho. Ibilisi na nyie damu damu.
Alafu kila siku
Yesu anapata lifti. Yesu anachukuliwa, anapelekwa nyikani. Sio anachukuliwa na mcha Mungu, anachukuliwa na Abamura. Anamwambia twende we. Tena sio kwa hiari yake. Yesu wakati huo hajatia kitu mdomoni, siku 40 akizungushwa kule. Sitafika huko jini hata.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, tunarudi mezani inshallah. Nani amekuja wa kwanza hapa?
Kulikuwa na
Ama tulikuwa katika swali ya mapepo, majini.
mapepo.
Nani mwenye swali? Ah, wewe Mpentekoste. Nikumbushe jina yako.
Ni Petero ya
Petero. Ah, swali yako.
iliulizwa nikauliza, naongojea majibu.
Ehe.
So kuna mahali mmetusomea hapa kwa Biblia eti mashetani ama pepo wachafu wakipiga kelele na kulia, na ikasema mahali wewe si mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hapo ndipo nawauliza, mbona mara kwingine mnaisikia vizuri, hapa ikifika hapo mnaweka hali ya kukanusha?
Ndio. Wala hatukanushi.
Namba 2, swali yangu ni hili sasa, kuna wakati mashetani inaweza okoka?
Ehe. Ampe maiki. Rudia ile andiko 3:11.
Inasema 3:11, na nasoma kiutaratibu mchungaji.
Ehe. Hebu msome, mchungaji, sikiza hiyo andiko na uangalie vizuri.
Na pepo wachafu
Na pepo wachafu
kila
kila walipomwona Yesu.
walipomwona Yesu walianguka mbele yake wakilia sana wakisema, wewe ndio mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Mpe maiki.
Anayo
Haya. Petero, kumbe pepo wachafu wakimwona Yesu walikuwa wakilia na kusema Yesu ni mwana wa nani?
Yes. Wanauliza swali, wako na shaka.
Ehe. Hamna shaka, wako sawa kabisa.
Kama hawako na shaka, mbona waulize na wanajua wewe si mwana wa Mungu ama wewe ndiye mwana wa?
Mpe maiki.
Kama hawana shaka, why do they ask that?
Mpe maiki. 4:41 Luka. Wewe dawa yako kidogo tu.
4:41 Luka. Huyu ako na lumonia, tutamtibu tu.
Utanielewa vizuri. 4:41 Luka inasemaje?
4:41.
Ehe.
4:41 inasema kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu, pepo nao
Ehe. Ndio. Walipowatoka.
walimtoka watu wengi wakapiga kelele wakisema, wewe u mwana wa Mungu.
Ndio. Ehe. Mpe maiki.
Anayo
Swali bado ni pale pale, wanauliza, wanashaka na wanatolewa. Kama ni mahali pao, mbona watolewe na mbona wapige kelele?
Wanashaka. Hebu sikiza, usiwe kiziwi, sawa, usijitie ububu. Wanashaka hawana shaka, maliza andiko.
ile inasema mwalimu,
Ndio. Kwa sababu ehe.
wakawakemea wasioache na kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo.
Ndio. Ndio. Kwa sababu mpe maiki.
Anayo
Kumbe pepo walimjua kwamba yeye ni nani?
Yeye ndiye mwana wa Mungu na wanajifanya walikuwa wanajua na wanarusa swali wakijua.
Wanashaka ama wanajua?
Oh, kumbe wanajua yeye ni nani?
Ni mwana wa Mungu. Na wao walikuwa kina nani?
Hebu subiri, sio mwana wa Mungu. Wanajua kwamba yeye ni nani?
Nani? Ni mwana wa Mungu.
Ni Kristo, sawa.
Ni Kristo. Yes, ndiye mwana wa Mungu.
Kwa hivyo hawakuwa na shaka, walikuwa wanajua yeye ni nani?
Na mbona wanauliza?
Ni Kristo.
Mbona wanauliza?
Lakini wakasema yeye ni mwana wa nani?
So tatizo iko wapi?
Tatizo iko hapa.
Ehe.
Pepo wachafu na wewe mna imani ngapi?
Hakuna kitu kama hiyo. Kuna mahali unaweza nyonyesha waliokoka.
Nasema hivi, pepo wachafu wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Wakisema wanakiri enyewe nguvu zako za kiungu hatuwezi kuishi hivi kwa sababu wao watu wamekubali.
Haya ni maneno yako.
Ni yako wewe.
Nasema andiko inasema, wanasema ni mwana wa nani?
Wanakiri hivyo na iko sawa.
Ni mwana wa nani? Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu Kristo, ni mwana wa Mungu.
Na wewe unasema Yesu ni nani? Kwa hivyo wewe na pepo wachafu dini ngapi?
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi namwamini 100%. Hata hao mapepo wanajua chenye nabeba. They can't go around me.
Wewe na pepo, hebu kidogo. Wewe na pepo wachafu dini yenu ni moja, na dalili ni hii.
Nyinyi ndio dini moja, nikusomee wewe.
Nisomee. Aha.
Eh?
Pepo wachafu na Waislamu dini moja.
Qurani 72 anzia hapo moja.
Aha. Haya, moja. Vizuri sana. Msomee 72:1 Sura Jini.
Mwalimu, kipofu akiongoza kipofu wote wanaishia motoni.
Aha. Stefano, wewe tulia hapo, tunakupa mic. Tulia, kwa mpole.
Kipofu akiongoza kipofu. Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa la nushriku rabbina ahada.
Msomee sura. Ndio. Waqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd. Naam.
Inasema kama ilivyoandikwa 72 aya yake ni ya 72 aya yake ni ya kwanza.
Ndio.
Inasema hivi, sema sikufunulia kwangu kuwa kuna kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likisema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeamini wala hatamshirikisha na yoyote tena Mola wetu.
Ndio. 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 Aha. Inaongoza. Endelea. Ndio. Endelea.
Ile inasema, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Ndio. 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 Aha. Wala mpe maiki. Mpe maiki.
Sasa
Mpe maiki. Wacha kelele hapo, mpe maiki. Wewe chukua maiki bana. Chukua maiki. Hapana, chukua maiki. Si umesema tusome 72:1? Mbona unakimbia maiki? Msomee 14.
hivyo ninasema, unajua mwalimu,
Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Hiyo ndo aya natafuta. Msomee 14.
unajua hawa hawezi niambia nisome mpaka uniambie.
Msomee hiyo 14.
14 nasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wamegeuka.
Wala usio na pressure. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Waliosilimu hao ndio waliofuata uongofu.
Mpe maiki.
Anayo
Sasa usikimbie maiki eh.
Mimi na nyamaza kwa sababu dawa iko kwa sindano.
Unanyamaza. Andiko ni lako, sawa?
Kuja.
Haya, 14 nasema, na hakika kati yetu sisi kuna Waislamu na kuna waliokengeuka, sawa?
Ehe. Eh.
Dini ni ngapi?
Twende.
Dini ni ngapi?
Aliyekengeuka hana mwana.
Nasema hivi, dini ni ngapi?
Dini, mimi mambo ya dini sielewi, lakini ni kujibu vile nataka ni mbili.
Kwa nini andiko umelitoa kama hujui dini nini?
Ni teni ni mbili na inazidi mbili.
Dini ni mbili, sawa? Kuna Waislamu na kuna waliokengeuka, sawa?
Hata kuna Wakristo na kuna waliokengeuka.
Vizuri sana. Hawa Wakristo ndo wale waliotajwa 72:1, rudia.
Eh. Na hawa wanao 1 2 ilikuwa ya nani?
Ni Wakristo.
Qurani iongea juu ya Mkristo. Qurani iongea juu ya Mkristo.
mwalimu, Mike imekuwa lollipop. Mimi ile shida niko naye hapa ni moja.
Ndio.
Huyu ndio mgonjwa yuko hospitali, lakini sasa hawa wapita njia wanapiga kelele, wanasema huyu daktari hajui kutibu.
Aha.
Sasa wanyamaze, wanyamaze, tumalizane naye, alafu watachukua maiki.
Stefano, wewe ndo next patient. Hebu kaa hapo kwa hiyo kiti na uwe mpole. Wacha kupiga kelele, nishughulikie huyu mwenzako kwanza, nimtibu.
Sasa
Mpe maiki Petero.
anaye
Petero, Nasema hivi, andiko ni lako, sawa?
Kuja.
Usilikimbie.
Kuja.
72:14 inasema, na hakika kati yetu sisi kuna nani? Kuna Waislamu, sawa?
Kuna wenye waliosilimu.
Yaani kuna majini waliosilimu, sawa? Na wakisilimu dini yao ya kwanza ilikuwa gani? Dini waliotoka
Si ni yenu nyinyi mnaelewa Qurani. Nyinyi ndio mnaelewa Qurani, sisi tunaelewa Biblia. Nyinyi ndio tunastahili kuwauliza hii majini ya Qurani nyinyi ilitoka wapi? Wacha kwenda kwa Biblia, kaa kwa Qurani.
zilitoka, hebu kidogo, zilitoka dini gani? Sawa?
Haijatoka kwa Ukristo, haijatoka wapi? Ni viumbe mnavyovijua viko wapi?
Haya, mpe maiki. 72:3.
72:3 nasema kwa hakika utukufu wa Mola wetu.
Ehe. Kumbuka tumetoka katika Biblia tukakubaliana wewe na majini dini yenu ni ngapi? Moja, ya kusema Mungu ana mwana, sawa? Na hao majini wamesema wamesikiliza Qur'ani wakajua ya kwamba Qur'ani inalingania Mungu ngapi?
Moja.
Moja, na wakatoka katika hiyo dini yao ya kusema Mungu ni nani. 72:3 inasemaje?
72:3 nasema hivi, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana anaye.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Mpe maiki. Dini inayosema Mungu ana mwana ni dini gani?
Si ni Kristo? You are Christians.
Ah, kumbe hao majini walikuwa Wakristo.
Christian.
Takbir.
No, no, no.
Takbir.
Sisi kulingana na imani yetu tunaelewa hilo, na niliwaeleza ni mwana.
Aha.
Hata nyinyi mnaye mkataa, mko na shida,
Wala hatuna shida.
mko na shida.
Yesu kwani ni mwana wa Mungu?
Haya, shida namba 2.
Nauliza Petero, Yesu kwani ni mwana wa Mungu?
Uliza, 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 wenye majini ni akina nani?
Si ndo nauliza. Nauliza, kwani Yesu ni mwana wa Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa dalili gani?
Hata unaelewa. Yeye kitu cha kwanza mnatukoroga hapa, mnatuambia mnaamini manabii.
Hebu Petero, achana na mambo ya kukorogana, sawa? Mimi nakuuliza, Yesu ni mwana wa Mungu?
Nakuja kwako, ni mwana wa Mungu.
Yesu mwenyewe anasema yeye ni mwana wa Mungu.
Hata mlinisomea hapa, amesema mkanisomea hapa wazi mara kwa mara.
Yesu mwenyewe amesema yeye ni mwana wa Mungu. Haya, nakupa hii simu yangu na 10,000. Andiko moja. Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu.
Wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa.
Nakupa iPhone na shilingi 10,000. Petero, nasema hivi, 10,000 pamoja na hii simu ya
Mali ya dunia nipeleke wapi?
nasema hivi,
Mali ya dunia niitishe kwenda mahali. Wacha kunipea mali hii.
kumbe hakuna.
Inawezekana ni mapepo, ni majini mnanipea. Wewe niulize kitu ambavyo kiko.
Wewe nasema hivi, wewe si ni Mkristo, wewe si ni Mkristo,
Hadi huwezi nitisha na hii kitu. Majini na mashetani si hakuna.
wewe sio Mkristo, wewe ni Mkristo, sio Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Nasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Yes.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Masaa imefika.
Aweze
Mwana akutukuze nawe utukuze mwanao.
chukua maiki, chukua maiki. Wewe Petero uko taabani kabisa, mpe huyu ana kelele, sijui anasema nini.
Mwalimu, nimeelewa huyu bila kusaidiwa hakuna chochote.
Huyu ako taabani kabisa, mpe huyu msabati. Wewe sema Stefano, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Amani ya Mungu iwe juu yako.
Mimi nakukaribisha katika dini ya Uislamu.
Mimi tuko kwa mada.
Hii ni dini ya Stefano.
Mimi siwezi kufuata imani moja na majini, maana nakushangaa ukiambia wewe majini walikuwa Wakristo na majini ndio wanakuambia wewe ngoja tulia, pana utanipa walisilimu kwa andiko gani?
Aha. Ndio. Aha. Na wakasilimu. Aha.
Na kutolea andiko wataingia jehanamu wote kwa mujibu wa Qur'ani.
Aha. Ah, nitolee.
Twende kwa kauli. Natoa andiko nitoe.
Nitolee, nitolee, nitolee.
Qur'ani 6, Qur'ani 6:128 isomwe nikuweke kwa chuo.
Wewe
600 ngoja, si umesema nitoe andiko?
unaingia chuo cha kike kwa sababu Qur'ani kwanza ndio huwezi kutufundisha.
Naomba utulie, andiko lisomwe.
Na Biblia tunakufundisha, msomee sita hiyo.
Andiko 6:128.
Fika Qur'ani, unaona hao Waislamu wamesimama hapa, wamehifadhi Qur'ani yote. Ah, msomee. Msomee tumsaidie. Anasema majini wote motoni.
628.
Ehe.
628 nasema hivi, na wakumbushe siku watakapokusanywa watu wote.
Naam. Ndio.
Inasema na wakumbushe siku watakapokusanywa wote, waambie, enyi makundi ya majini, na hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi Hakika wanadamu na boss, tulia.
Ndio. Aha. Ndio. Msomee tu vizuri zaidi.
Na mwalimu nasoma vizuri.
Na wewe uache kelele, ukae vizuri bana, kaa vizuri kama mwanaume, uache kurukaruka. Msomee hiyo 624.
Huyu amekuwa na mega amelemewa, anasaidiwa huko. Inasema mwalimu, na wakumbushe siku atakapokusanya watu, atakapokusanya wote, huambia enyi makundi ya majini,
Ndio. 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 Ya ma'shara al-jinn qad istaktartum min al-ins. Ndio.
hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na makafiri wao katika wanadamu.
Ndio. Ndio. Aha. Waqala aha.
Maisha
Waqala awliya'u.
Kwanza hata hajafungua andiko nalijua mpaka liishe mimi.
Aha.
Nalijua mpaka liishe.
Hebu lisome.
Nalijua nisome bila kuangalia. Nakumbuka siku atakapokusanya wote, ngoja.
Hapana, hii ni Qurani.
Ndio hii hapa naijua.
Qurani isome kwa Kiarabu.
Inasema hivi, na ile siku atakapokusanya wote awaambie wote, awaambie, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki zao katika wanadamu.
Ndio. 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 Ndio.
Wakasema, Mola wetu mlezi ulituwekea tulinufaishana sisi na wao, na tumefikia ukomo wetu, na moto ndio makazi yenu, mtadumu humo milele.
Ndio.
Swali ndio inaweka hapa.
Wabalaghna ajala. Hebu nikusomee kwa Kiarabu.
Ngoja, hapana, sio tuko kwa kia, twende. Usitake kununua muda. Nasema hivi, majini, ngoja, majini waliosilimu na wale hawajasilimu, kwa mjibu wa hii andiko inasema atakapowakusanya wote awaambie.
Uliza swali yako. Ndio.
Kwa hivyo nataka nikuwekee challenge sasa hivi. Ukijibu niko tayari twende msikitini. Naomba unitolee andiko moja kwa Qur'ani iseme majini, sikiza, kila mtu asikize Kiswahili tunakielewa. Iseme majini waliosilimu wanaingia peponi, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya hao watu wote naingia na wewe msikitini.
Ndio. Takbir.
Unayo?
Uko sawa, uko sawa kabisa.
Unayo ama hauna?
Uko sawa kabisa. Mpe maiki.
Ngoja, unayo?
Mpe maiki.
Sawa, isome andiko.
Sura Sajda 31 13.
31 33
13.
31 13. Samahani mwalimu, hata ndio nilikuwa naelekea pale pale.
Hebu mpe maiki. Mpe maiki.
31 13 nasema mwalimu 13.
Ndio, Sura Sajda, sio? Nisomee hapo Farsi.
Mwalimu 31
Soma andiko 31:13 inasemaje?
inasema mwalimu, na wakumbushe Luqman alipoambia
Ndio. Ndio. 10:12. Wewe unasoma Suratu Luqman, enda Suratu Sajda.
32
32:13, afwan. 32:13. Ndio.
na tungalitaka tungempa kila mtu uongofu wake
Ndio. Wewe sikiza, usiingie sokoni hapo na Yusufu. Na tungelitaka tungempa kila mtu uongofu wake. Endelea.
kwa lazima kama tulivyowapa malaika, lakini binadamu amepewa huria ya kufanya analotaka atakalo, lililo njema na baya.
Ndio. Ndio. Lakini maliza. Endelea. Endelea. Endelea.
Lakini
Lakini
imehakiki kauli iliyotoka kwangu
ndio. Wewe sikiza, Mungu anasema lakini imehakiki kauli iliyotoka kwangu mimi Mungu nini?
kwa yakini niliijaza jahanamu,
Ndio. Nitaijaza jahanamu.
nitaijaza jahanamu kwa wote hao
Ndio. Kwa wote hao, si umesema ni wote?
majini
Wote hao majini na watu.
na watu ambao ni wabaya.
Mpe maiki.
Anayo
Ngoja kwanza. Swali nimekuuliza, nilikuwa mkweli na nilijua hakuna. Nilikuuliza very simple, unayo haya yoyote kwa Qur'ani inayosema Majini waliosilimu wataingia peponi. Nikakutolea andiko wanaingia motoni. Nataka sasa nikupe andiko la pili, pia Waislamu wataingia motoni. Nitoe ama nisitoe?
Hakuna andiko unanipa mimi. Stefano, hebu kidogo.
1971 na 2 Qurani, soma. Nataka nisomewe hii. Ngoja. Nataka nisomewe hii Qurani.
Stefano.
Naam. Nasema hivi, nilikuuliza kuna andiko yoyote mwalimu, wewe ni mwalimu, majini waliosilimu kwa andiko, Qurani iseme majini wale waliosilimu wataingia peponi.
Mimi siendi.
Nikakuuliza, sitaki maelezo, kuna andiko yoyote?
Somaji, chukua mic.
Anayo?
Saidi, chukua mic.
Anayo.
Ah, mimi siendi hivyo. Umesikiza andiko, nimekupa maiki, hujaongoja nizungumze. Andiko ni langu, sawa? Umeanza kupiga kelele kwa sababu umenielewa. Umesema wote kwa mujibu wa 628 wote majini wanakusanywa wanaenda wapi? Motoni, sawa sawa. Na mimi nikakutolea, kumbe wote wanaokusanywa sio majini peke yao, bali ni majini na watu, na wanatupwa motoni kwa kauli ya Mungu iliyotukuka aliyoisema kitambo, majini na watu wote wabaya, sawa. Hebu mpe mwingine aulize swali, nafikiri swali limejibika. Mpe huyo aulize swali, wala sio lazima usilimu. Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaik.
Msomee sura ya 33 aya 56.
Haya, msomee 33:56. Siku hizi ni Qur'ani tunasoma.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. 33:56 inasema hivi, hakika Mwenyezi Mungu amemteremshia rehema mtume na malaika wake.
Ndio,
Inasema mwalimu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia nabii. Enyi nabii mliamini, msalieni na msalimu
ndio. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
taslima.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Mpe maiki.
Anayo
Ajenga hoja uniulize swali.
Hoja ndio hii.
Aha.
Hapo tunaona kwamba Allah mtukufu anamsalia nani? Muhammad. Sasa anasali, akisali anasali kwa nani? Hiyo ndio swali.
Hebu mpe maiki. Rudia andiko.
inasema mwalimu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nabii.
Aha. Ndio.
Enyi mliamini, msalieni msalimu kwa salamu.
Mpe maiki. Kusali inamaanisha nini?
Kuomba?
Ni sending blessings. Sawa sawa. Hii ni Qur'ani.
Hapana, hapana.
Hebu kidogo. Kama sio sending.
Asoma basi 43 hiyo sura.
Ah, msomee 43.
Kwa kimombo. Kwa kimombo.
Nikufundishe.
Kwani vikisoma Kizungu kuna tofauti?
Indeed, God and his angels send blessings upon the prophet. Sawa sawa. Hivyo ndo aya inasoma.
Wacha asome haya.
Aya, msome 43.
Mwalimu, 43 Sura gani?
Ndio. Hiyo hiyo sura 33. Suratu Ahzab. Inasemaje?
43 inasema hivi.
Msomee 33 43 kisha nimfundishe kusali inamaanisha nini.
Na shetani rajim.
Subutu, usome kwa Kiarabu.
Inasema hivi.
Ndio.
Mbona nitolea sad bana? Anitolea sura nyingine tofauti. Pia kidogo. Ndio yasema hivi.
Huyu ni vizuri tusome Qur'ani. Huyu nimemwambia, hebu kidogo Alex.
He it is.
Huyo mwenzako amekaa hapo karibu yako, tumwambie aende nyumbani na iPhone, sawa sawa, na 10,000 athibitishe Yesu ni mwana wa Mungu akashinde, sawa?
Ndio.
Sasa tunajifundisha Qur'ani.
Sawa, inasema hivi.
Tunajifundisha aha.
He it is who sends Salah on you and his angels too, that he may bring you out from darkness into light, and he is ever most merciful to the believers.
Ndio.
Kwa hivyo hata hiyo ina confirm Allah anamwombea nani? Muhammad.
Allah sends down, he sends down. Sawa sawa.
Send Salah.
Sends Salah down to who?
Ndio, yeah.
To who?
Ana, yeah?
Sends salah down to who?
To Muhammad.
Sawa sawa. That is not prayer. That is not prayer. There is a difference.
Sala ni nini?
Hebu kidogo, there is a difference between rendering religious homage and worship, sawa sawa, and sending down blessings. Kwa mfano, mpe mike atusomee sura ya 9 aya 103. Je, kusali inamaanisha kuworship? Kwa sababu Mtume anaambiwa khudh min amwalihim sadaqatan katika sura ya 9, suratu Tauba, tutahiruhum wa tuzakihim biha wasalli alaihim. Mtume anaambiwa atusalie sisi. Je, Mtume kutusalia sisi ametuabudu ama? Ndio swali. Kwa hivyo ni kujifundisha, tunajifundisha Qur'an. Wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Sura ya 9 103 inasemaje?
Inasema hivi, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio. Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Najua sasa unanilazimisha kufanya kitu ambacho sitaweza kufanya. Kuchukua sadaka katika mali zao, husafisha na kutakasa kwazo na uombee rehma.
Ndio. Aha. Ndio. Naam.
Hakika maombi yako ni utulivu kwao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
Naam. Kumbe blessings ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuombea ni nini kwetu?